Pale ndo wazee hasa ambao sisi Yanga Afrika tunawafahamu. Wale pale, sio yeye, yeye sio mzee. Yule mimi kama amenizidi labda miaka 8. Unaona bwana? Yule sio mzee. Wazee ndo wale ambao leo nazungumza tena eh? Basi nikitoka hapa nitaenda kuwaangalia tena wale wazee wanaozungumza.
Unaenda kuwasikiliza.
Naenda kuwasikiliza kwa sababu wazee lazima tuwasikilize. Hata yeye akifikia uzee tutamsikiliza, tutampuuza kwa sababu wazee wana umuhimu katika nchi, wana umuhimu katika Yanga. Lakini bado hajawa mzee. Akiwa mzee tutamsikiliza. Lakini muda huu tutasikiliza wale waliokuwa wazee. Yeye bado. Yaani bado miaka kama 20 atakuwa mzee. Na yeye ataenda pale Yanga, atatengeneza kamati ya kwake kama alivyotengeneza wale wazee, tutamsikiliza. Lakini kwa sasa hivi bado. Na mimi namuomba injinia ile milija ya juisi, kwa sababu kuna watu walikuwa wananyonya juisi. Sasa ile milija ikatwe na mkasi kama hivi anavyokata tap, wewe unanyonya unakatwa. Ukishakatwa ule mlija, timu ya Yanga itakuwa na mafanikio.
Akumbe bado kuna milija.
Milija pale ipo na itaendelea kukatwa. Watu wengi tu watalalamika, wataenda mahakamani kushtaki, wengi wataenda, lakini hii milija ikatwe, kwa sababu hii milija ikikatwa, hizi 200 200 unazotoa kwa watu wa kahawa hizi ni nyingi kwa mwezi. Sababu zile pale tuna uwezo wa kujenga uwanja mkubwa kama pale makao makuu ya Yanga ambapo tulijenga uwanja wetu wa National Stadium Kaunda, alifungua mzee Kaunda wa Zambia. Pale inabidi tujenge tena uwanja mkubwa ambao utaitwa 51 Stadium Tanzania. Unaona bwana, ni uwanja mkubwa. Sasa hizi hela za kahawa kahawa, injinia Sigawe azidi kukata milija. Unaona bwana, ili tujenge tutimize uwanja ule ambao tutajenga pale. Unaona bwana. Sasa injinia, kama unanisikia, endelea kukata milija ili tujenge uwanja wetu ambao jina sisi wenyewe wanachama wa Yanga tumechagua 51 Stadium Tanzania. Unaona bwana. Sasa mimi Pale Jangwani utajengwa uyoga mkubwa sana pale kuingia watu kama 60,000, sababu eneo bado lipo.
Pale Jangwani.
Wale waliojenga jenga vibanda tutawapa hela, hata kama walivamia tutawapa hela, wataondoka. Unaona bwana.
Ila unaamini kuwa dunia sasa inaenda kasi sana?
Dunia sasa inaenda kasi, na kasi yenyewe lazima uwe na fedha ndipo uongoze Yanga. Na uwe na elimu ya injinia. Sisi pale hatuhitaji watu wenye degree, sababu degree ni maua tu. Sisi tunahitaji injinia kwa sababu injinia anajenga majumba, madaraja, unaona bwana, na uwezo wake mkubwa kufikiri. Angalia anachokifanya injinia sasa hivi. Sisi tangu tumepata uhuru hakuna kiongozi aliyokuja Yanga akafanya kama alivyofanya injinia. Kwa sababu sasa hivi Yanga inaogopwa katika ukanda wa bara la Afrika. Sisi miaka hiyo raundi ya kwanza tumetolewa, na sisi tulizoea raundi ya kwanza tunacheza na Waarabu tutatolewa, na kweli tunakuwa tunatolewa. Lakini alipokuja injinia sasa hivi Waarabu wanatuogopa, hata ndugu zetu Simba nao wanatuogopa, tukiwakamata 5 na awamu hii inawezekana zitafika 10. Unaona bwana, huyo ndio injinia. Ndio maana nikatoa wazo ibadilishwe tena katiba, awe kiongozi wa kudumu, na hata kama kizeeka afikia miaka 90 tutawachagua vijana wenye elimu ya uinjinia, watamzunguka yule, alafu atakuwa anampa ushauri kwa sababu atakuwa ameshazeheka. Sasa kwa maana hii, ili jambo lifikishwe, na hao wanaopiga kelele acha tu wapigane wanachama tu, hela wanaotoa sio nyingi sana. Sasa tuendelee kulipa kadi zetu, tuwe wanachama hai, tusi wanachama ambao sio hai alafu tunaanzisha migogoro.